Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa nyota wa kimataifa wa klabu ya soka Yanga na timu ya taifa ya Afrika ya Kusini. Hapa tukienda kumwongelea Mahlatse Makudubela, wenyewe hupenda kumwita Skudu, ambapo mchezaji huyu tunaona ni miongoni mwa wachezaji ambao walisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili akitokea katika klabu ya soka ya Marumo Gallants ya pale ya Afrika ya Kusini. Mahlatse Makudubela Skudu ndiye mchezaji ambaye alipewa jezi namba 6, jezi ambayo kwa upande mwingine Yanga Sports Club waliweza kuifanyia promotion nyingi na kuweza kuibrandi na kusema kwamba mchezaji ambaye atakwenda kuivaa jezi hiyo namba 6 basi kwa upande mwingine ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye Yanga walimwandalia jezi hiyo special, jezi namba 6 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Feisal Salum Feitoto kabla ya kujiunga na miamba ya soka ya Azam Football Club. Sasa habari kufikie ni kwamba mchezaji Mahlatse Makudubela Skudu ameweza kurejea nchini kwao Afrika Kusini, ambapo taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga zimeweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu Mahlatse Makudubela Skudu ameweza kuondoka nchini Tanzania na kurejea nchini kwao Afrika Kusini. Ifahamike mchezaji Makudubela Skudu aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo Yanga Sports Club walicheza dhidi ya Azam, na mchezaji huyu alicheza kwa dakika 7 tu kwa sababu alitolewa. Hii ni mara baada ya kuchezewa rafu na James Akaminko na kupata majeraha ambayo yaliweza kumtoa nje mchezaji huyu na kukosa mchezo wa fainali ambao Yanga walicheza dhidi ya Simba Sports Club. Na mara baada ya hapo kikosi cha Yanga kikaweza kurejea katika mkoa wa Dar es Salaam na mchezaji Mahlatse Makudubela Skudu alionekana kufanya mazoezi na wachezaji wenzake wa klabu ya soka Yanga, na afisa habari wa kosi Yanga Ally Kamwe akazungumza na kusema kwamba mchezaji huyu amefanya mazoezi na wachezaji wenzake, lakini hali yake inaendelea vizuri kwa sababu jeraha ambalo alipata basi kwa upande mwingine halikuwa kubwa kama ambavyo watu wengi walikuwa wakitarajia kwamba mchezaji huyu huenda angekaa nje kwa muda mrefu. Ikumbukwe Yanga kwa sasa wanajinoa na mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa awali ambapo Yanga watakwenda kucheza dhidi ya Asas Djibouti Telecom, timu kutokea katika nchi ya Djibouti. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka Yanga wanajinoa kwa ajili ya mchezo huu ambao unakwenda kuchezwa siku ya Jumapili. Sasa habari kufikie mara baada ya mchezaji Mahlatse Makudubela Skudu kuweza kupata majeraha, basi mchezaji huyu ameweza kuonekana akiondoka nchini Tanzania na kurudi kwao Afrika Kusini. Sasa taarifa hizi zikaweza kuibua maswali mengi kwa mashabiki, bila kusahau taarifa hizi zikaweza kuibua maswali mengi kwa wafuatiliaji wa klabu ya soka Yanga na kujiuliza kwa nini Skudu anaondoka nchini mapema na wakati amepona, na kwa nini mchezaji huyu aondoke mapema. Hii ukiangalia Yanga wanakwenda kucheza mchezo mkubwa wa kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, kwa nini mchezaji huyu aondoke? Basi kupitia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kutoa majibu kwa hiki ambacho kimeweza kutokea kwamba mchezaji huyu ameondoka nchini Tanzania na kuelekea nchini Afrika Kusini kwa sababu ameenda kwao kwa ajili ya kushughulikia hati yake ya kusafiria ambayo inakaribia kujaa. Kwa mujibu wa taarifa ya Yanga, wameamua kutumia nafasi hii ambayo bado anajiweka fiti kutokana na majeraha yake ili kukwepa usumbufu wa safari baadaye atakapopona, kwa sababu mechi zitakuwa zimechanganya zaidi. Kwa hiyo Yanga wao wameweza kutoa taarifa na kusema kwamba Mahlatse Makudubela Skudu ameondoka kutokana na kwamba pasipoti yake ilijaa, kwa hiyo amekwenda kushughulikia masuala ya pasipoti na atakapokamilisha basi atarejea nchini Tanzania. Mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa sababu kwa sasa Yanga wanahusishwa kumsajili mchezaji Makabi Lilepo, na ukiangalia tayari idadi ya wachezaji 12 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club imetimia. Kwa hiyo huenda lolote lile likatokea. Kwa hiyo kuondoka kwa Makabi, kuondoka kwa mchezaji Mahlatse Makudubela Skudu, Yanga wanasema kwamba amekwenda kushughulikia vibali, lakini ndio hivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kama ni mdau wa Yanga, kitendo cha Mahlatse Makudubela Skudu kuondoka wewe umekipokea vipi? Shuka eneo la comment ukadondoshe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante Bye bye.